Have a seat. Haya, Mheshimiwa Governor wetu Bwana Jonathan Bii, koti moja. Mheshimiwa Wesley, Governor wa Elgeyo Marakwet County. Mheshimiwa ambaye ametuleta hapa Professor Phyllis Bartoo, kuna waheshimiwa wenzako, Deputy Governor wetu, waheshimiwa wengine wenye wako hapa, wabunge na MCAs, wazee, vijana na wamama wa Uasin Gishu, amjambo. Uasin Gishu oye! Moiben oye! Wamama oye! Nyinyi mko, nyinyi wote mmekuja namna hii, tusalimiane namna hii. Asante sana. Kwanza kabisa nimefurahi sana kwa sababu nimealikwa kama mmoja ama kama mwenye kusimamia hii empowerment program ya wamama wetu na groups yote ya hapa Moiben constituency. Kwanza nataka kupongeza sana nyinyi kwa kumchagua Mama Phyllis Bartoo akuwe mbunge wenu. Huyu mama ndio alinikujia mapema sana, alikuja mwezi 3 iliyopita akasema ya kwamba nijitayarishe, nimtafutie marafiki na siku ya leo nikuje na mchango ya kuweza kuwasaidia wamama kupatia empowerment. Kwa hivyo nimekuja na nimekuja vizuri, si namna hiyo. Na pia ya pili, ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Professor Phyllis Bartoo ni kiongozi shupavu, kiongozi wa maneno machache. Saa zingine watu wengine wanamdharau, wanamchezea ati kwa sababu yeye sio mkali kama mimi na sio ati aongee maneno mengi, lakini kuna kitu inaitwa quiet deep leaders. Na ukipata kiongozi mwenye anafikiria, unajua nyinyi mnacheza, mtu kusoma mpaka kuitwa profesa sio kitu kidogo. Ameona mambo mengi, amesoma mengi, ndio unaona she's cool, she's quiet, she's deep. Ukitaka kujua Profesa Bartoo vizuri, usikuwe na haraka, keti chini na yeye na kumsikiliza. Na nimemsikiliza yeye mara mingi sana kwa ofisi yangu, na ako na maono mengi. Tukienda mikutano saa zingine ya wabunge, unaona rais anampatia nafasi, anamwambia kwa hii mambo ya education, profesa, hebu ongeza kitu. Na akiongea, akiketi chini, wabunge wengine wanasema imetosha, twende kitu ingine, tuongee mambo mengine. So she has been a great pillar kwa serikali ya rais, na haswa akiwa katika ile committee ya education. Na mimi najua pia kwa hapa nyumbani Mheshimiwa Bartoo amekuwa kiongozi wa kung'ang'ana kwa mambo ya maendeleo. Na mimi naongea kwa ujasiri kwa sababu nilikuwa waziri wa barabara na uchukuzi. Na wakati wangu nikiwa waziri wa barabara, huyu mama alikanyaga ofisi yangu mara mingi sana. Kuna barabara kadhaa ambayo tulipanga na yeye na ambayo sasa inatekelezwa katika uongozi ya waziri wetu Davis Chirchir. Kwa mfano barabara ya Kablogoi Ogoi Birika Road, hiyo barabara yote mpaka iteremke mpaka iende Tambaji huko, yeye akitembea na huyu mheshimiwa anaitwa Adams Kipsanai, wanatembea ni kama mama na mtoto yake kila wakati wakienda. Hata saa zingine akinikuja kuniona bure, namuuliza Kipsanai yako wapi? Ananiambia si ni mbunge ya upande mwingine, wewe unaulizia nini mtu mwingine? Lakini walikuwa wanatembea pamoja wakiwa na huyu. Sasa nimejua kwa nini yeye na huyu women rep yetu Ng'elechei, kumbe wako na uhusiano karibu. Kumbe huyu alikuwa anakuja auction hapa na ni majirani. Na pia mheshimiwa huyu wa Keiyo South, mimi napenda sana team yao, teamwork yenye wako nayo, na wakiwa na mheshimiwa Gideon Kimaiyo wanatembea pamoja. This is the kind of leadership inahitajika yenye viongozi wanatembea pamoja. Pongezi wewe mheshimiwa kwa kupigania hizo barabara, barabara ya Tachasis Karandili Chebiemit huko, barabara ile ya Upande Road ambayo inaendelea, barabara ya mafuta Kabenes na barabara ya Talket Market around hapa vile inawekwa lami kwa hapo market. Huyu mama wenu anang'ang'ana sana na kila wakati hana mpango ingine.
Mpango yake ni watu ya Moiben, and I want to say congratulations kwa ile kazi unafanya. Pia nikiwa na waziri wa maji na pia na waziri wa regional development, najua mheshimiwa wenu ameng'ang'ana kwa mambo ya maji. Ukiona mambo ya Karona Dam, yeye anang'ang'ana kutafuta. Ukiona mambo ya Kambi Tatu Dam, ni kazi ya huyu mama aling'ang'ana nayo. Ukiona mambo ya Chepchobit Dam, huyu mama ameng'ang'ana, ingawaje kila wakati amekuwa na kesi na hiyo Chepchobit Dam. Kuna contractor mwingine mkora hapo, anaongeza pesa kidogo, anarudia anarudia hapo na isongi. Na mimi nataka niseme, nikitoka hapa nitaenda kuongea na waziri wa maji, huyo anyoroshwe, ndio huyo damu iweze watu wapate maji ya kusonga kwenda mbele. Pia Charar Dam na mambo ya Kaptuli Dam, huyu mama anafanya kazi nzuri sana, pigieni makofi. Ukiona mambo ya masomo, mashule yetu, ameng'ang'ana kwa mambo ya mashule. Nikiwa waziri pia ya mambo ya education, I mean, sports. Unajua mimi nimehangaika, nimepitia sehemu nyingi kwa mambo ya sports. Huyu mama alikaa na mimi na wabunge wote wa hapa Uasin Gishu County, haswa yeye na mbunge huyu Chepkonga. Sisi wote tumekaa chini na hawa na tukaongelelea mambo ya hii stadium yetu ya Eldoret hapa, stadium kubwa. Na wakati rais aliniambia kaa na hawa mpange pamoja, na sasa tunajenga stadium hapa Eldoret ya 3.5 billion shillings ambaye itakuwa ni stadium ambaye ni international. Kama nikiwa waziri wa sports, najua tuliweka hii ikakuwa international, tukaweka sasa ya Kamariny ikuwe national, na ile ya Kapsabet ikuwe national, na ile ya pale, kwa sababu nilitangaza yote pamoja, ile ya Kapkatet Stadium tukaweka ikuwe national, na Bomet Stadium national, ile ya Kabarnet national, ile ya Nyeri national, tukaweka Kwale national, tukaweka huko Siaya Stadium national. Hata huyu mtu James Orengo anajifanya analala barabara peke yake. Mimi najua siku yenye alikuja ofisi yangu nikampatia ile viti tuling'oa kwa Kasarani, tukaweka mpya Kasarani, tukapeleka Siaya Stadium, viti mzuri sana ilikuwa Kasarani. Nikimsaidia yeye alikuwa yakuja kunililia, na saa hizi anajifanya ati democracy, anaenda kulala kwa barabara bure tu, na hata hana support hata mtu mmoja. Alikuwa jana bila hata na MCA, lakini tumejenga stadium Siaya, tumejenga stadium Homa Bay. Rais wetu amejenga 28 stadiums kwa Kenya mzima, 28, ikiwa pamoja na ile ya kifahari yenye inaitwa Talanta Stadium. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kwa upande wa afya. Mheshimiwa Rais alikuwa confident akalete mambo ya SHA. Na tuseme ukweli, mimi nikiwa kiongozi, hata ukiuliza hao wabunge, mnajua kwamba SHA imebadilisha mambo ya afya kwa Kenya. Ile harambee tulikuwa tunaenda siku hizi ni chache, ambayo tunaenda tu balance ya mtu mwenye bili yake iko juu, lakini harambee nyingi sana zilipunguzwa kwa sababu Mheshimiwa Rais aliweka mpango ya SHA. Mnajua Mheshimiwa Rais ameweka mambo ya housing. Housing inajengwa Kenya mzima. Ukienda Eldoret saa hizi unaweza fikiria, ukiona tu manyumba ya housing peke yake ni kama new city imetokea katika Eldoret. Huko Mwanzo, Pioneer, sehemu hizo zote za Eldoret hii tumejenga mambo ya housing. Markets imejengwa ikiwa pamoja na hapa Kimumu na sehemu hizi zote tumejenga markets kuhakikisha kwamba they are good markets katika nchi yetu yote. Mnajua Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri kwa mambo ya ukulima. Tuliingia ofisi kama tunajua kwamba ukulima ilikuwa ile fertilizer, ule rais alikuwa hapo mbele alitudharau sana kwanza watu wa wakulima, kwa sababu alipeleka fertilizer ikakuwa 7,000 7,000 kwa muda mfupi yenye ya second term ya President Uhuru Kenyatta. Lakini rais alipofika day one alihakikisha kwamba fertilizer imepunguzwa kutoka 7,000 mpaka 2,500. Hiyo ukweli ama sio ukweli? Hiyo ni ukweli, na kwamba sasa tukakuwa self sufficient country yenye iko na chakula, kwa sababu Mheshimiwa Rais alipangia mambo ya chakula kuhakikisha kwamba hiyo imetengenezwa, imesonga mbele. Mambo ya barabara, mnaona rais amepanga barabara sasa ya kutupeleka mbele. Mnajua kwamba, na ninaongea kwa authority kwa sababu nilikuwa kwa mpango ya kwanza ya mambo ya barabara, barabara ile ya Rironi Mau Summit, ile inatoka Rironi kuja Nakuru kuja Mau Summit. Mimi mwenyewe Na nataka niongee nikiwa confident kwamba nilikuwa waziri wa barabara ambaye alipata contract fulani ilikuwa hapo, ilikuwa imekwama kwa miaka mingi, ilikuwa imetushikia barabara yetu. I'm the